E bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusitu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wangu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. By the way, kama ni mtu ambaye unanifuatilia, nadhani utakuwa unafahamu kwamba kuna taarifa ambayo aliweza kuitoa Mayele kwamba kuna majini fulani hivi watu wanamtumia, yani kuna vitu fulani vya elewi amekuwa akitumiwa na watu ambao anawatuhumu kuwa ni viongozi wa Yanga, lakini pia mashabiki ambao wanamshabikia kutoka Yanga. So baada ya kuweza kuandika anavumilia vitu vingi, mara majini mara nini, Haji Manara akampa onyo, pia akamsifu kwa jambo ambalo amekuwa akilifanya, lakini pia akamwambia afute ile posti. Mayele akagoma. Leo Edo Kumwembe ambaye ni mchambuzi wa masuala ya kisoka naye pia ameweza kumcharukia na kuzungumza mambo kadha wa kadha kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kati ya Fiston Mayele, lakini pia kwa wale ambao wamekuwa wakiwatuhumu kwamba wamekuwa wakimtupia au wakimrushia au wamekuwa wakimpelekea majini ili aendelee kuboronga kwenye kile ambacho anakifanya kule Pyramid, lakini pia kwenye timu yake ya taifa ya Kongo. Mayele, Edo Kumwembe amesema hivi: tatizo la Mayele ni majivuno fulani ambayo anayo. Anafahamu kauli yake itazua utaharuki nchini kwa sababu bado ni maarufu hapa nchini. Angeweza kukaa kimya tu na kufanya mipango yake kuliko kujali sana masuala ya mitandao ya kijamii, haimsaidii. Wachezaji wa kulipwa kazi yao ni kucheza soka na kupuuza kelele za mashabiki. Mashabiki kazi yao kubwa pia ni kukutoa mchezoni, kukabiliana na changamoto za wachezaji wa timu pinzani. Pia mashabiki wa timu pinzani pamoja na wale mashabiki wako ni kazi ya mwanasoka wa kulipwa. Kuelekea pambano la Pyramids na Mamelodi pale Afrika Kusini, Mayele alikuwa amenyimwa visa ya kuingia nchini Afrika Kusini. Akaenda katika mitandao ya kijamii na kuandika kwamba ulikuwa mpango tu wa Mamelodi kuhakikisha hachezi pambano hilo. Kocha wa Mamelodi Rulani Mokwena akamjibu Mayele aachane na mambo ya kimtandao. Hii inaonyesha kwamba Mayele amekuwa akiona sehemu pekee ya kwenda kupeleka malalamiko yake ni kwenye social media na sio kupambana na vitu vya kiongozi au kufuata protocol ambazo zimekuwa zikifuatwa na club ambayo imekuwa ikimsimamia. So ndo hayo ambayo ameweza kuyasema Edo Kumwembe kupitia ukurasa wake wa Instagram, na mimi nikasema ngoja nikupitishe ufahamu ni jambo gani ambalo Mayele ameweza kulisema au ameweza kuliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Edo Kumwembe ndo huyo ameweza kuchambua, lakini pia ameweza kukusogezea baadhi ya vitu ambavyo watu wengi walikuwa hawategemei kama vinaweza kufanyika na Mayele. Mambo ya majini majini, sijui mapepo, kurogwa, mashetani ni vitu ambavyo watu wamekuwa wakiamini ni wale ambao uswahilini fulani hivi yani, ila watu ambao wanajua kabisa ni soka la kiprofessional, mambo yanazingatiwa, ni mambo ambayo yamekuwa hayazingatiwi kwa sana. So till next time, minute official PMTZ underscore. Bwana.